Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali za aina yoyote. Kuna watu wengi wamekuwa na changamoto ya ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni ugonjwa ambao sasa hivi umekuwa ukisambaa kwa kasi sana, na nafikiri pia ni kwa sababu ya vyanzo vyake ama mazingira ya lifestyle ya watu ambao wamekuwa wakiishi nao, ndio maana imewafikisha kwenye hatua hiyo. Bawasiri ni ile hali ya mishipa ya ndani ya haja kubwa kupasuka. Ile mishipa ya ndani ya haja kubwa inapopasuka, huwa kuna dalili ambazo zinajitokeza, na dalili hizi ndizo zinazokuonyesha wewe tayari una changamoto ya ugonjwa wa bawasiri. Mtu anapopasuka mishipa ya haja kubwa ya ndani, anaweza kasikia maumivu makali wakati wa kujisaidia, lakini pia atasikia choo kigumu. Choo chake kinakuwa ni kigumu sana anapoenda kujisaidia, na wakati mwingine anasikia anahisi maumivu kama vile anakatwa au amechanjwa na wembe. Lakini nje ya hilo, akiwa na changamoto ya mishipa ya haja kubwa ya ndani inapopasuka, hupelekea pia kutokwa na damu mbichi, kwa maana ya damu fresh. Unapoenda kujisaidia, unashangaa unaona damu kama vile mtu alikatwa na wembe inatokea wakati wa kujisaidia. Hii ni kuashiria mishipa ya haja kubwa ndani imepasuka, ambapo ni ugonjwa wa bawasiri wenyewe. Lakini pia kuna dalili ambazo nyingine ambayo inatokea ni wachache, ni ile hali ya kuwashwa sehemu ya haja kubwa. Pia kuna watu wengine wanawashwa sehemu ya haja kubwa, ambao pia ni dalili ya ugonjwa huo wa bawasiri. Kwa sasa watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba bawasiri ni ile uvimbe unaotokea sehemu ya haja kubwa. Labda nikufahamishe leo kama ulikuwa ufahamu jambo hili, bawasiri ni ile mishipa ambayo inakuwepo ndani inapopasuka, ndio ugonjwa wenyewe. Sasa inapotokea uvimbe wa sehemu ya haja kubwa, haya ndiyo matokeo ya ugonjwa. Yaani uvimbe sehemu ya haja kubwa ni matokeo ya ugonjwa, na ndio maana unaona kwamba watu wengi hata walioenda kufanyiwa operation kwa ajili ya kuondoa ule uvimbe, bado ugonjwa huu unarudia, yaani uvimbe unarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ugonjwa wanakuwa hawajaondoa, ila bado wameondoa yale matokeo ya ugonjwa. Kwa maana mishipa iliyopasuka ndani ndiyo inayoleta matokeo ya kutokewa na uvimbe sehemu ya haja kubwa. Na hata huu uvimbe uko kwa aina mbili, na ndio maana hata kwenye bawasiri tunasema tuna bawasiri za aina mbili, ni kwa sababu ya hizi uvimbe ziko za aina mbili. Uvimbe wa kwanza au bawasiri ya kwanza ni bawasiri ya ndani. Bawasiri ya ndani ni ile ambapo unapojisaidia kiuvimbe au kinyama kinatokeza sehemu ya haja kubwa, ukimaliza kinarudi chenyewe. Au mwingine kinatoka kile kiuvimbe wakati wa kujisaidia, akimaliza hakiwezi kurudi mpaka akirudisha mwenyewe kwa kidole wakati anapojisafisha. Hii tunaita ni bawasiri ya ndani. Maana yake ya sifa ya huu uvimbe wa staili hiyo ni ndio bawasiri ya nini? Ya ndani, maana inatokea ndani. Lakini tuna bawasiri ya pili ambayo ni bawasiri ya nje. Hii bawasiri ya nje ni ile ambapo unakuwa na kile kiuvimbe kinatokeza kwenye mzunguko wa haja kubwa. Aidha kinakuwa kama kinataka kutoka kwa ndani kidogo, lakini kinakuwa kiko nje ya mzunguko wa haja kubwa. Yawezekana ikawa kimoja, viwili au vitatu. Lakini vyote hivi ndiyo uvimbe unakuwa uko nje, tunaita ni bawasiri ya nje. Kwa hiyo tunapozungumza bawasiri, maana yake tuna bawasiri za aina mbili. Kuna bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje. Lakini zote hizi chanzo chake ni kimoja, ambapo ni ile mishipa ya ndani iliyopasuka na kupelekea kuleta matokeo ya uvimbe. Yaweza kuwa ya ndani au ni ya nje. Lakini sasa unapataje ugonjwa huu? Ni nini chanzo cha kupata ugonjwa huu? Wengi wamekuwa wakijiuliza, na wengine kukosa matumaini, na wengine kwa sababu ugonjwa wa mazingira yenyewe yanakuwa ni mazingira ambayo ya asili kidogo, wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa hata kuelezea baadhi ya sehemu ili wakapata msaada. Kama nilivyoeleza kwamba bawasiri ni kupasuka kwa mshipa haja kubwa ya ndani. Kwa hiyo chanzo chake, kuna watu ambao wanatumia muda mwingi kukaa sehemu moja, aidha maofisini au mafundi cherehani, kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, au madereva wanaosafiri muda mrefu kwenda masafa kwa masafa. Lakini hii ya kukaa muda mrefu ni moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea ukapata ugonjwa huu wa bawasiri. Waweza kuwa wa ndani au wa nje. Lakini pia chanzo kingine ni kutumia choo kile cha kukaa kwa muda mrefu. Ukitumia Choo cha kukaa kwa muda mrefu pia ni moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea ukapata ugonjwa wa bawasiri. Lakini sababu nyingine ni kuwa na tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Unapokuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, uric acid gas inakuwa ni nyingi, na hivyo inakupelekea kutopata choo kwa wakati, na hivyo inaweza kusababisha choo chako kuwa kigumu. Kwa hiyo choo kinapokuwa kigumu inaweza kupelekea mishipa ya haja kubwa ndani ikapasuka na ukapata ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo pia unapoishi na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ujue kabisa kwamba utaweza kuingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini pia akina mama wanapojifungua kwa njia ya kawaida, kina mama wanapojifungua kwa njia ya kawaida mara nyingi wanatumia nguvu kubwa sana kusukuma mtoto. Kwa hiyo wanatumia nguvu kubwa kusukuma mtoto, inaweza ikapelekea ile mishipa ya haja kubwa ya ndani ikapasuka, na ndio maana wakati mwingine unakuta pengine hata wanajisaidia wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kuna nguvu fulani inatumika kubwa sana. Kwa hiyo sasa wakati wa kujisaidia, wa kujifungua, kina mama wengi pia wanaweza kukumbwa na tatizo hili la ugonjwa wa bawasiri. Na kwa hiyo na pia watoto wanaolishwa chakula cha wanga kwa wingi badala ya kuweka vitu ambavyo vinalainisha choo chao, pia watoto wanaweza kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini chanzo kingine ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaona kama fashion lifestyle fulani, kwa hiyo pia wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu wa bawasiri. Tukiachana baadhi ya magonjwa mengi ambayo yanaweza kusababishwa na chanzo hicho, tutaelezea kwa kadri vipindi vinavyokuwa tunaendelea. Tunapatikana mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, maeneo ya Kibosho Road, ndio makao makuu ya kituo hiki au ya taasisi hii. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Mwisho, maeneo ya karibu na stendi ya Magufuli, karibu na roundabout ya Goba. Lakini pia tunapatikana Arusha, maeneo ya Ola City, karibu na kituo cha Masista. Lakini pia tunapatikana Mwanza, maeneo ya Buzuruga, shule karibu na shule ya msingi ya Buzuruga. Lakini pia tunapatikana Dodoma mjini na tunapatikana Morogoro mjini. Lakini tunapatikana Simiyu, Maswa pale Mnadani B maarufu kwa Alfonsi. Tunapatikana Shinyanga maeneo ya Kahama mjini. Tunapatikana Iringa, tunapatikana Songea na tunapatikana Mbeya Nzovwe pale karibu na Suma JKT. Kwa hiyo tunapatikana sehemu kubwa kwa Tanzania, karibu sehemu kubwa kabisa Tanzania. Lakini pia nje ya Tanzania tunapatikana maeneo ya Zambia, Ndola, Mushiri, Bonano. Lakini pia Botswana tuko Bole nani hapa Gaborone, maeneo ya Brodest Tawana. Lakini pia tunapatikana maeneo ya DRC Congo. Mitandao ya kijamii kwa Instagram utaandika Song'wa Traditional. Kwa Facebook utaandika Song'wa Traditional. Lakini pia kwenye website yetu, kwenye YouTube utaandika Damaki TV. Kwenye YouTube utaandika Damaki TV, lakini website ni www.damakiherbalclinic.com. Namba ya simu ni hiyo hapo, iko kwenye WhatsApp, na namba ya kupiga ndio hiyo hiyo moja. Utaongea na mimi moja kwa moja, Dr. Damaki. Afya yako jukumu letu.